Okay, karibu sana katika channel yetu hii ya Delta Swahili. Kikubwa, click alama subscribe hapo, pia click alama ya kengele ili tunapoweka video zetu tu uwe wa kwanza kuzipata hizo video, kwa sababu utapata notification kwamba Delta Swahili nao wameupload new video. Okay, leo nimekuletea nini? Leo nimekuletea mchongo mpya au fursa mpya ambao unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Afu just imagine kwa mtaji mdogo tu wa shilingi 12,000, yani shilingi 12,000 za Kitanzania. Au kwa wale ambao wako Kenya, ndugu zangu wa Kenya, kwa mtaji wa shilingi 550, Kenya shilingi 550 au Kenya shillings 12,000, unaweza kumake pesa nyingi sana mtandaoni. Okay? Nataka leo nikuelekeze, nikupe mautundu namna ya kuweza kufanya huo mchongo. Karibu sana. Kikubwa fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utaweza kuelewa vizuri kwamba ni namna gani unaweza kutengeneza pesa na Digital Earn Technologies. Okay, karibu. Mchongo ni Digital Earn Technologies. Hii ni fursa, yani hilo ndio jina la mchongo. Sasa unaweza ukawa unajiuliza Digital Earn Technologies ni kitu gani? Hii ni platform au unasema jukwaa la kuweza kutengeneza pesa online, mtandaoni. Yani ni jina tu la platform au jukwaa ambalo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Na au hii kampuni ya Digital Earn, wewe uweze kujiunga na kuwa member, lazima utahitaji kulipia hicho kiwango cha shilingi 12,000, na hiyo ndio itakusaidia wewe uweze kujiunga na huo mchongo. Sasa ukishajiunga utapata faida gani au jinsi gani unaweza kutengeneza pesa? Kwa sababu nimekuambia ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Kwanza ukishajiunga unapata kuna bonus ambazo utazipata kama mteja. Utapata karibu bonus shilingi 2500. Yaani wewe ukijiunga kwa hiyo 12,000 moja kwa moja baada ya kuwa umefungua account yako iko active, utapata hiyo bonus ya shilingi 2500 kama mgeni. Vile vile kuna karibu video au karibu bonus. Hii ni video ambayo utaitazama, na baada ya kutazama video hii inakuwa imebeba nini? Video hii inakuwa imebeba maelekezo ya namna wewe unavyoweza ukatumia ile account yako ya Digital Earn. Kwa hiyo ile video utalipwa tu pale ambapo utaitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu wanaamini wewe utakapotazama video kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umejifunza namna ambavyo account yako ya Digital Earn Technologies inafanya kazi. Kwa baada ya kuwa umeitazama utapata bonus katika account yako. Kwa hiyo huo ni upande wa bonus. Kwa hiyo ni source mojawapo ya wewe kuweza kujitengenezea pesa utakapojiunga Digital Earn Technologies. Okay? Okay. Tuje hizo unazipata mara moja tu, ni njia ambazo utazipata mara moja tu kama bonus. Sasa tuje kwenye zile njia ambazo unaweza kujiingizia pesa kila siku. Okay, njia ya kwanza kuna YouTube videos, na hii ni njia ambayo kwenye account yako ya Digital Earn Technologies kuna video mbalimbali au kuna video huwa zinawekwa za YouTube ambazo wewe baada ya kuzitazama zile video utaweza kujiingizia pesa. Kwa hiyo katika weekly basis, katika kila wiki kuna siku ambazo video zitakuwa zinawekwa, na ukizitazama zile video utaweza kujiingizia pesa, na ile balance, sehemu yako ya balance katika ya account yako ya Digital Earn pesa itakuwa inaongezeka na baada ya kuwatch ile video, kwa sababu tunajua YouTube videos, yani watu wanao upload YouTube videos wanakuwa wana YouTube videos zina pesa yani. That's why unakuta watu wanatafuta subscribers, viewers, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Digital Earn itakusaidia wewe achana, badala ya wewe kutazama YouTube videos kule YouTube moja kwa moja, utazitazama YouTube videos kwenye account yako ya Digital Earn, na baada ya kutazama utalipwa. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya wewe kuweza kujitengenezea pesa hapa Digital Earn Technologies. Njia ya pili ya wewe kuweza kujitengenezea pesa ndani ya Digital Earn Technologies ni kupitia trivia questions. Haya ni maswali ya utafiti, ni maswali ambayo yanawekwa katika account za Digital Earn Technology katika wiki nzima. Kuna ratiba inawekwa ambayo unakuta kuna siku hayo maswali yanakuwa yamewekwa. Kwa hiyo baada ya kuweza kuyajibu yale maswali utakuwa umejipatia kiwango cha pesa au utapata pesa. Na haya maswali unapata pesa kwa sababu gani? Maswali ya utafiti. Watafiti wanaofanya utafiti, kuna maswali ambayo wana impose katika jamii ili jamii iweze kuyajibu yale maswali. Kwa hiyo jamii, watu ambao wanapojibu yale maswali na wenyewe ndio wanapata data za kuweza kukamilisha utafiti wao au research. Kwa hiyo wana lazima wa invest some amount of money ili watu waweze kujibu yale maswali. Kwa hiyo Digital Earn imeingia ubia, huwa inachukua hayo maswali na inaweka katika akaunti ya Digital Earn, na wateja wake wa Digital Earn wanafanikiwa kuyajibu yale maswali na wanagawana kile kiwango ambacho mtu analipa kulingana na yale maswali. Okay? Njia ya tatu ya wewe kuweza kujitengenezea pesa ndani ya Digital Earn Technologies ni kupitia matangazo ya WhatsApp. Na we know kwamba Digital Earn ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo ina bidhaa zake ambazo inauza, sawa. Vile vile ina matangazo yake ambayo inahitaji kuyatangaza. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mteja au member wa Digital Earn Technologies utapewa matangazo, utayaweka status. Baada ya kupost yale matangazo status, utatakiwa ku screenshot lile tangazo likiwa inaonyesha idadi ya viewers na au viewers, manake uta upload kwenye account yako ya Digital Earn Technologies ikionyesha idadi watu walio view lile tangazo. Kwa hiyo baada ya kufanya kitu cha namna hiyo utalipwa, kwa sababu utakuwa umeisaidia kampuni kutangaza kile kitu. Kwa hiyo hii ndio mifumo ambayo pesa inatengenezwa mtandaoni. Yaani haishuki kutoka mbinguni, ni vitu kama hivi ndio vinavyosaidia mpaka pesa inatengenezwa online.
Okay, hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne na njia ya mwisho ya wewe kuweza kujitengenezea pesa na Digital Earn Technologies ni kupitia referral au unasema referral program. We know Digital Earn Technologies ni kampuni kubwa sana, na bila mimi kurekodi hii video wewe usingeijua Digital Earn. Kwa hiyo na kampuni inakuwa inatoa bonus kwa mtu ambaye atafanikiwa kumleta mtu katika kampuni, ndio tunaita referral program. Na kwa maana ya kwamba wewe ukifanikiwa kumleta mtu katika platform ya Digital Earn Technologies akajiunga na akawa member, akaactivate account, moja kwa moja utapata shilingi 5,000. Kwa hiyo kama ukileta watu wako 10 una shilingi zako 50,000, watu wako 50 una shilingi zako 500,000. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Ukileta watu wako 100 una shilingi 500,000. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Kulingana kila mtu mmoja unayemleta anapata shilingi 5,000. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sehemu mojawapo ya wewe kuweza kutengenezea pesa, na ndio sehemu ya msingi sana. Na hiyo waga 5,000 tunaitaga ni level 1. Pia wale watu ambao umewaunga, labda umemuunga Juma, Asha, Halima na kuendelea. Wale watu na wenyewe kama watakuwa wanaunga watu wengine, yani akapata mwenzie akamuunga. Yaani mtu uliyemuunga wewe na yeye akaunga mtu mwingine. Tayari tena wewe uliyemuunga, yeye atapata 5,000 yake kama kawaida ambayo ni level 1, lakini wewe utapata 3,000 kama level 2. Kwa hiyo kwa mfano wewe tutolee mfano umemuunga Juma. Wewe umepata 5,000 baada ya kumuunga Juma. Juma akiunga watu wake watano, yeye Juma atapata 25,000 kwa sababu kila mtu mmoja ni 25,000, lakini wewe utapata 3,000 kama level 2. Kwa hiyo kwa kuwa ameunga watu watano, ukichukua 3,000 kuzidisha mara 5 unapata 15,000. Just imagine kwa mtu mmoja. Sasa just imagine una watu 10 wa namna hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina pesa nyingi sana, na hii ndo inaitwa network marketing. Okay, kuna level 3. Sasa Juma ameunga watu, wale watu waliounga Juma pia na wenyewe wakiwa wanafanikiwa kuunga watu wengine, still wewe wa mwanzo utaendelea kufaidi na utapata 2,000 kwa kila mmoja ambaye atajiunga kwa wale watu wa chini wa Juma. Kwa hiyo hizo ndio maana tunasema kwamba hii fursa ukifanikiwa kumshirikisha mtu unalipwa ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ndio hiyo shilingi 5,000 kwa mtu ambaye utamshirikisha wewe moja kwa moja. Yaani ukiunga mtu, ukimuunga mzee unapata hiyo 5,000. Yule mtu uliyemuunga akiunga mtu mwingine unapata 3,000. Na yule mtu mwingine tena akiunga mtu mwingine unapata 2,000. Tunaishia level 3. Kwa hiyo level 1 5,000, level 2 3,000, level 3 2,000. Kwa hiyo hiyo ndio referral program au ni sehemu ambapo ukifanikiwa kushirikisha mtu katika kampuni unaweza kutengenezea pesa nyingi sana. Kwa hiyo nadhani hizo ndio njia nne ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza pesa na Digital Earn Technologies, na ni fursa nzuri sana. Nadhani unaweza kuona ni kwamba ni fursa nzuri sana ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Okay, nina bonus na kuna bonus na kitu kwa ajili yako. Endelea kufuatilia video hii nikuelekeze, kuna bonus nataka nikupe. Okay, karibu tena moja kwa moja. Bonus ni nini? Kwamba nimekuelekeza vitu vingi, lakini ukiangalia kwa haraka haraka sehemu ambayo itakuwa na pesa nyingi sana ni sehemu ya kuweza kushirikisha watu. Sasa bonus ni kwamba nini? Mimi natoa mafunzo. Yaani baada ya kuwa umejiunga Digital Earn Technologies, niko na group langu. Unaweza ukaliona hapo, ni group ambayo tunatoa mafunzo, maelekezo mbalimbali ya wewe kuweza kufanya ili uweze kufanikiwa na Digital Earn Technologies. Kwa hiyo ni bonus kwa sababu sio kila atakaye kuunga, atakaye kuelekeza hii fursa na ukajiunga atakupa mafunzo. Mtu atakuelekeza ukishajiunga then anakutelekeza. So ipo group hilo hapo, mimi natoa mafunzo na maelekezo mbalimbali ambao unaweza ukayafanya wewe kuweza kujitengenezea pesa na hii platform ya Digital Earn Technologies. Kwa hiyo ukifanikiwa kujiunga na Digital Earn Technologies usisite kunitafuta, au baada ya kuwa umejiunga Digital Earn Technologies usikae tu hivi. Yaani nikisha kuelekeza na ukajiunga usikae tu hivi. Yaani hakikisha unakuwa katika group ambalo nimekuonyesha hapo. Okay, kitu kingine ni kwamba ni jinsi gani unaweza kujiunga na hii platform ya Digital Earn Technologies. Kwenye description hapo kuna maelekezo ya namna ya kujiunga, yani kuanzia maelekezo na kuna link ambayo una click moja kwa moja inakupa maelekezo namna ya kujiunga. Kwa hiyo click hiyo link itakupa maelekezo moja kwa moja namna ya kujiunga. Baada ya kujiunga hapo kuna namba zangu za WhatsApp, hizo namba utakuja WhatsApp niweze kukupa maelekezo zaidi ya namna ya kufanya hii fursa ya Digital Earn Technologies. Pia kwenye screen kuna namba yangu ya WhatsApp hapo inapita. Kama hujaelewa sehemu unahitaji kunipigia simu au kunifuata WhatsApp, unaweza ukanipigia kwa hiyo namba. Pia unaweza kunifuata WhatsApp kupitia hiyo namba. Okay, thank you, thank you, thank you.